Moja ya mataifa makubwa sana duniani ambayo yakiamua kufanya jambo lolote lile linaweza likafanya na likatokea lolote. Mkorea naye sasa hivi, yani Korea Kaskazini, inapanga kurusha satelaiti nyingine tatu za kijasusi mwaka ujao kama sehemu ya juhudi za kuimarisha jeshi lake. Vyombo vya habari vya serikali ya nchi hiyo vimeweza kuzungumza hayo wazi wazi bila hata kuogopa. Na hii yote hii ni kwa sababu tu wanaendelea kuonyesha ubabe wao, mabavu yao kwamba na wao wako vizuri. Kwa mkiamua kutuzingua lazima tutawajibu kwa kishindo. Huyu Kiduku mmoja ya viongozi ambao Marekani, yani kuanzia Trump alikuwa rafiki yake kipindi hicho, lakini alivyokuja Biden mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo fujo nyingi sana zifanya ni kwa sababu tu ya kumtisha Marekani. Lakini tusisahau kwamba pia huyu jamaa Kiduku ukaribu wake hauko mbali sana na Urusi na vile vile na China, wanashirikiana hawa watu. Sasa hii nguvu ambayo wanayo haya mataifa matatu, Urusi, Korea Kaskazini pamoja na China, ni mambo mazito sana. Nikukumbushe kwamba mwezi uliopita Pyongyang iliweka satelaiti ya kijasusi angani na inadai kuwa tangu wakati huo imepiga picha maeneo makubwa ya kijeshi ya Marekani na Korea ya Kusini. Bwana, nimesema hivi, hawa jamaa shughuli yao kubwa ni kumweka tu Marekani akae sawa. Na hii alielezea malengo yake ya mwaka 2024. Haya ndo malengo yao makubwa. Kim Jong-un pia alisema kuwa shughuli zake na Korea Kusini zitapata mabadiliko ya kimsingi, na aliweza kuzungumza kuwa hakuwa na namna ila kusonga mbele na matarajio yake ya nyuklia. Kwa yeye masuala ya nyuklia hawezi kuyaacha, na ukiangalia Marekani imepiga sana makelele kwamba waache kutengeneza mabomu ya nyuklia. Yaani huyu Kiduku hawezi kuiacha kwa sababu ndio silaha yake. Yaani yeye ndo anajua kabisa hapa hii ndo eneo langu, na akisema apige basi nina uhakika ataanzia kumpiga Marekani kwa sababu huyu akili yake anaijua mwenyewe, kwa sababu ya jinsi alivyo na ubabe na Marekani ni sijui ni kama paka na panya hivi. Na aliweza kuzungumza kwamba Korea Kaskazini pia iliendelea na majaribio ya mara kwa mara ya makombora yake mwaka mzima wa 2023, na mapema mwezi huu ilirusha kombora lake juu zaidi la masafa marefu na kukaidi vikwazo vya Umoja wa Mataifa. Hawa watu kama nilivyosema kwamba wao hawaangalii mwingine anasema nini, yanaangalia yeye anachokifanya ni nini, kiasi kwamba kama wanaume wote tungekuwa kama hivi, wewe unaangalia tu malengo yako basi, alafu mambo mengine unaweka pembeni, ingekuwa mbali sana. Kurushwa kwa makombora la balestiki linavoruka mabara. Wakati huo huo, Korea Kaskazini haijafurahishwa na Korea Kusini kuimarisha ushirikiano wa kiulinzi na Marekani baada ya manowari ya Marekani yenye silaha za nyuklia kufika katika maji yake. Umeona kuna mmoja hapa ambaye yuko karibu na nani? Na Marekani. Korea Kusini yeye hataki kabisa. Ya Korea Kaskazini analia. Umeona analia, wakati huu jamaa mwingine huyu anaendelea kuweka mambo mengine ambayo ni mazito. Kiduku atakage mchezo. Kiduku ni mtu wa mashambulizi. Kiduku ni mbabe. Yaani nikisema ni mbabe, ni mbabe kweli, kwa sababu haangalii anayemwogopa nani. Marekani mataifa mengi anamuogopa, lakini yeye huwa haangalii hayo mataifa mengine anamuogopa Marekani. Yeye ni kuyapiga. Na kinachoendelea mpaka sasa hivi ni kwamba nikukumbushe kitu kingine kwamba sarafu ya dola ni kama inaenda kuangamizwa hivi na inapotea mdogo mdogo kulingana na jinsi haya mambo ya machafuko ya vita yanayoendelea, hii vita inayoendelea ukianzia mpaka huko Ukraine mpaka hii Palestina na Israel, yani huko Gaza. Wanaochukizwa sana ni Mrusi pamoja na Mchina. Sasa Mchina ameshajiengua pesa yake, lazima utumie pesa yake kwenda kununua vitu huko katika hilo taifa, sio dola tena. Wakati huo huo Mrusi na yeye kaamlisha hivyo hivyo. Hizi mambo ni moja ya vitu ambazo au taktiki ambazo anazitumia kwa ajili ya kumwangusha mtu mwingine. Na ukiangalia hata Marekani naye sasa hivi amekusanya dola zake ameziweka ndani. Hii vita zinazoendelea ni propaganda ambazo tunalishwa matango pori, lakini kuna watu ambao wanaandaa vitu vyao. Marekani kuna kitu anatamani sana ukifanya, lakini hawezi mpaka awe superior, yani aonekane yeye ndo baba wa kila sehemu, mataifa yote yanywe yamuogope. Na kama nilivyosema kwamba Korea Yaani huu kiduku yeye huwa haogopi, na majaribio ambayo anayafanya anamfanyia yeye mwenyewe Marekani, na ndio maana anaweza karusha kombora likaangukia karibu na bahari au sawa bahari ambao ni karibu kabisa na Marekani, na hicho kitu ndicho ambacho kinamvuruga sana Marekani, kwamba huyu mtu ana nguvu gani, ana uwezo gani na anajiamini vipi. Kiduku angalia hayo mambo. Kiduku yeye anaangalia anachokitaka nini na anafanya. Sasa hii nguvu ya Kiduku pamoja na Vladimir Putin bado inakuwa ni changamoto, kwa sababu wengi wanawachukia hawa watu, kwa sababu wao na wenyewe hawaangalii watu wengine wanataka nini. Watakachokiamua kukifanya ndicho wanachokifanya. Wakiamua kupeleka moto basi ni moto kila sehemu, na ndio maana mataifa mengine ambayo yana nguvu yanaogopa hata kwenda kumsaidia mtu mwingine. Tusimsahau Irani. Irani na yeye mwenyewe ana ubabe wake sehemu fulani, kiasi fulani, lakini sasa huyu ubabe wake kidogo unapewa backup na mataifa mengine kama hayo, yani Urusi pamoja na China. Kwa hiyo ni kama vile kuna mataifa fulani yanatengeneza formula fulani hivi ya ushindi au ya vita, kwamba likitokea la kutokea basi kila mmoja anakuwa na uwezo wa kumsaidia mwenzie, na hiki ndo kinachoendelea mpaka sasa hivi. Urusi yuko pamoja na yupo karibu sana na Irani, lakini pia yuko karibu na China, bila kumsahau Kiduku pia na yeye ukaribu wake japo ni wa kimya kimya sana, ila wanashirikiana kiaina fulani hivi. Lakini huyu Marekani yeye anaangalia mataifa ambayo anaweza kaenda kura, yani anaweza kaingia hapo akachukua chakula chake akaendelea akala, na kikiisha chakula anakubwaga, na wakati mwingine anakuua kabisa kabisa. Huyo ndo Marekani. Ameua viongozi wengi na natamani siku moja nitakutengenezea ni kiasi gani ambacho anaweza akakifanya Marekani, akatengeneza mbinu za jinsi ya kukuua mwenyewe. Kuna viongozi wengi sana ambao wameuawa na Marekani. Anakutengeneza, anakupa nguvu, anakusaidia, anakusupport, anakupa pesa, alafu anakuja kukuua kwa kusema kwamba wewe umeua watu wengine, na upo kwako, yani uko nyumbani kwako, anakuja anakuua kwenye familia yako. Huyu ndo Marekani. Hii nitakutengenezea vizuri sana siku nyingine ambacho nitakuelezea kuhusiana na jinsi anavyofanya na mpaka anaua hayo mataifa, anakusaidia alafu anakuua. Sasa hii nguvu ambayo anaiona kwa Mrusi, Mchina na Mkorea, yani Korea ya Kusini, yani Kiduku anachanganyikiwa sana, anavurugwa vibaya mno. Na hawa watu wote, ya mataifa makubwa yote haya hayamwangalii Marekani kama rafiki yao, yanamwangalia Marekani kama huyu mtu yupo shari, muda wowote inaweza ikatokea. Kwa hiyo ndio maana na wao wenyewe wanajipanga na wanajiandaa na vita muda wowote, hawatabiriki kama vile ambavyo naye mwenyewe Marekani huwa hatabiriki. Sasa hii mvutano, hii vuta nikuvute hii ni shida kwa mataifa mengine ambayo ni madogo. Sasa Ukraine pamoja na Israel na yenyewe bado changamoto zitaendelea hivi hivi. Mtazamaji, kinachoendelea ni mazito sana, na dunia jinsi inavyoendeshwa sasa hivi na mataifa makubwa, hizi system zinakuwa zinafanya kazi, ni vizito sana kuvielewa vitu vinavyofanyika. Mtazamaji, niambie maoni yako hapo nini juu ya kinachoendelea kati ya Kiduku kurua ya kuandaa kutengeneza masatellite yake, lakini pia na huu muunganiko wao Urusi pamoja na China. Niambie kwenye comment. Bye bye.